Ebana, Mama Dangote aibua balaa zito huko mtandaoni, huku mengi sana kufikiria kwamba oh, kumbe ni kweli Mama Dangote hampendi Zuchu na pengine ameweza kuitoa siri nzito kwamba Diamond hajamuoa kweli Zuchu, sema tu ni kiki ama ni maisha tu ambayo ameamua kuyaishi ili waendelee kupata attention kwenye kazi zao za muziki na shughuli nyingine zote wanazojishughulisha nazo. Hayo yote yametokea mara baada ya Mama Dangote kudondosha posti yenye caption nzito kweli kweli. Sasa watu wameshindwa kuconcentrate na kile ambacho Mama Dangote amekiposti na ile video ambayo ameposti nayo, wameenda deep kweli kweli kwenye kuyafikiria maneno ambayo Mama Dangote ameyaandika kiasi cha kwamba ikabidi watu wajiulize na kusema Mama Dangote kweli humpendi Zuchu. Yaani hii ni dhahiri kabisa wewe hupendi Zuchu na ulikuwa tunatafuta namna kwamba utatuambiaje sisi kwamba ni kwamba yani Zuchu hajaolewa kweli na Diamond ama pengine si mtu ambaye anamhudumia Diamond. Unajua tunaelewa kwamba pale mwanaume unapooa, of course yule mke wako sasa ndio kuna ana play part kubwa sana kwako, yani anakuwa kama mama kwako, yani anakuwa yani anakufulia, anakupikia, anakuandalia chakula, anakuangalia kama mtoto wake wa kwanza, kama mtoto wake kabisa, unaelewa. Kwa hiyo yani kuna zile kazi ambazo hata ulikuwa unafanya wewe mwenyewe ama pengine ulikuwa unaishi na familia yako, wana familia wanakufanyia, basi mke wako ndiye anachukua yale majukumu. Na ni dhahiri kabisa kwamba Diamond Platnumz anaishi na familia yake. Pale nyumbani anaishi na mama, anaishi na watoto wa Esma Platnumz, lakini naye pia Zuchu anaishi pale pale. Siku za hivi karibuni Zuchu alituambia kwamba anapika na kupakua, yani tuseme analala na Diamond na wanaamka wote. Kwa ni dhahiri kabisa wanaishi wote. Sasa hiki ambacho Mama Dangote ameweza kukiposti hakika kimezua mtafaruko, yani mtafaruko mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kujikuta wako na maswali mengi kwamba ni kwa nini Mama Dangote ameanika hivi mpaka watu kuanza kuuliza kwamba kwani Zuchu anafanya kazi gani kama zile kazi zote za mke anazifanya mtoto wa Esma. Mama Dangote aliweza kushare video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz ambaye ni Tahia. Tahia ni rafiki sana wa Diamond Platnumz by the way. Yani moja kati ya maanko ambao wanapendwa sana na Diamond basi ni Tahia. Na Tahia pia ni kipenzi hata cha Zuchu. Kwenye outing mbalimbali Zuchu anaenda anatokaga na Tahia na hata anaendaga kumsalimia shule na vitu vingine kama hivyo. Sasa Tahia anakaribia kwenda shule. Yes, anakaribia kwenda shule kwa sababu alifaulu kidato cha 4 na sasa hivi anaelekea kidato cha 5 na cha 6. Umeona? Kwa hiyo Mama Dangote aliweza kushare hiyo post ambayo inamuonyesha Tahia akimwaga anko wake. Sasa Mama Dangote akaandika, sio anko tu, ni zaidi ya rafiki yake kipenzi. Jana kaenda shule zake. Sasa huruma namuonea mimi Nasibu, sijui akirudi usiku anamuita nani Teitei na ili aje ampe chakula na kumpasia kanzu zake. Yaani Tom kaka yupo kwenye majonzi makubwa maskini, mtoto wake wa kwanza kaenda zake kusoma, mazoea yana tabu sana. Akamtagi Diamond Platnumz. Yaani kama mama ameiposti lakini anamuonea huruma Diamond Platnumz kwa sababu amemzoea sana Tahia. Yaani amemzoea sana anko wake kiasi kwamba akirudi nyumbani basi kuna namna asipomuona hajisikii vizuri. Kwa hiyo anamuita aje amwandalie chakula, amnyoshie nguo zake, kanzu na kadhalika. Sasa hii kuandaa chakula pamoja na kunyoosha kanzu, nguo, unaelewa kabisa ni majukumu ya mke. Hata kama mnaishi familia kubwa, hakikisha mume wako akirudi basi una hakika kwamba chakula unamwandalia, unampokea. Lakini alikuwa anamuita nani, hata kama akiwa amelala anaamshwa Tai aweze kumwandalia chakula. Yaani alikuwa marafiki hivyo. Sasa si ndo mjadala mzito ukaanzia hapo. Yani ukaanzia hapo sababu vimezungumzwa vitu vingi sana kwenye hiyo video. Pia Diamond alisema kwamba ni anamlipia milioni 53 shule anayoenda yeye Diamond anko kama anko ndiye ambaye analipa hela. Sasa tunajiuliza jamani, kwani Esma anafanya kazi gani? Kweli Diamond kweli ndo umlipie mtoto milioni 53 na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wakakomenti wakasema kwa hiyo yani inakuwaje hayo majukumu yani hayo majukumu uliyoyataja hapo mbona kama ni ya Zuchu? Watu wanajiuliza kwenye comment, mbona umetaja majukumu ambayo anapaswa kuyafanya Zuchu ambaye ni mke? Mwingine alicomment akasema kwa hiyo TT ndo anampakulia chakula na kumpasia kanzu. Okay, aliandika hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema kamaanisha Zuchu hafanyi majukumu yake kama mke. Ameuliza yani kwamba kumaanisha kwamba Zuchu hafanyi majukumu yake kama mke. Lakini mwingine alicomment akasema mama anatujulisha kuwa Diamond ni single boy, Zuchu kazi iko hapa. Unaona ni kwamba ni single. Kwa hiyo hapa inaelekea ni kwamba Diamond haishi na Zuchu ama Diamond ameoa, amemoa Zuchu, lakini Zuchu haplay part kama mke pale nyumbani. Na ndio Mama Dangote ameweza kuvujisha hiyo siri, ndio watu wengine walivyo tafsiri. Lakini mwingine alicomment akasema si ameshaoa jamani, kwani Zuchu hawezi kumpa chakula mume wake na kumpasia kanzu? Mwingine akasema he, makubwa haya, si ana mke wake huyu. Akamuita Maimartha akamwambia Damai, ehe, mambo, yani mambo haya Mange Kimambi dada, njoo useme kitu. Kwa hiyo watu walijikuta wakifunguka kweli kweli kuhusiana na hili jambo kupitia kwenye Instagram page ya Mama Dangote mara baada ya kushare hiki kitu, na yeye alishare kwa mapenzi yake kuona kwamba mtoto wake atapata shida, yani kwamba atapata shida kwa sababu ndo hivyo tena, anti yake, yani anko wake anaenda shule na ndiye ambaye alimzoea kwenye familia. Unajua hata kama una mke, kuna kama mnakaa extended, ni kwamba kama kuna wadogo zako we bana, kama kuna manko zako, kama kuna wajukuu zako, kuna yule tu mmoja ambaye utampenda na utatamani kila muda yani umuoneone tu around. Sasa watu wametafsiri hivyo vibaya, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema ila hii familia hapana, sasa yote ya kuandalia chakula na kupiga pasi haya ya nini? Lakini mwingine alicomment akasema wameona Zuchu amekaa kwa amani muda mrefu sana, yaani kipindi cha mwezi mzima bila kusemwa, sasa wanambonyeza switch ya wabongo. Mwingine alicomment akasema mke ni wa kwa starehe sio mtumwa, upo dada. Lakini mwingine alicomment akasema sema na wao wanakosea jamani, kwa nini waandike hayo mtandaoni jamani? Ila hata kama muda mwingine Zuchu anakuwa kwenye show sio lazima akalale kwa mama yake, unaona. Lakini mwingine akasema mmeambiwa Zuchu ni mpishi ama doli, acheni ushamba. Kwa hiyo wengi sana waliweza kudondosha hizi comment kupitia kwenye page mbalimbali ambazo zimepostiwa hiko kitu, lakini imekuwa ni posti ambayo by the way ina like nyingi sana, lakini pia ina comment nyingi sana kuliko posti nyingine zote za Diamond Platnumz, I mean za Mama Dangote kupitia kwenye page yake. Unaona? Yani kwamba si ameshaoa jamani, kwani Zuchu hawezi kumpa chakula mume wake na kumpasia kanzu? Ehe, lakini mwingine atasema watu wanaongelea mke badala ya kuappreciate bondi ya uncle, yani ya mtu na uncle wake. Yani kwamba kilichopostiwa hapo ni kuangalia ule upendo kati ya uncle pamoja na mtu yani mtu na uncle wake. Lakini watu wamekuja kucomment kitu kingine kabisa ambacho Mama Dangote hata kukiandika hajakiandika. Kwa hiyo yani kuna namna tu yani ehe. Watu wanasema alo, sio poa. Huyo anasema he, Zuhura yupo bize kufokea Manda mpaka anasahau majukumu yake. Aliandika hivyo huyu kwenye komenti hapo kwenye hiyo posti. Lakini mwingine alicomment akasema mama kashaongea, mtajaza wenyewe. Hongera mama, umeongea kwa uhuru, msilazimishe aongee, mnayo yatakanyie. Mwingine alicomment akasema kwani Zuchu hajui kunyoosha kanzu mama? Ndio unajua comment nyingine ni za hasira sana. Kwa hiyo anasema kwamba kwani Zuchu hawezi kunyoosha kanzu ama ni vipi? Unaona. Lakini mwingine alicomment kwamba alicomment akasema mbona unanichanganya Mama Dangote kipenzi. Sasa Nasibu si ameoa jamani? Si mke wake atampasia nguo zake? Ila Mama Dangote mimi nakupenda na nipo upande wako. Mwingine akasema jamani, king'ang'a Zuchu si alisema dai analalaga kwa ulisema dai analalaga kwako. Acha kulazimisha kuwa una mume, sema tu unadanga. Ehe, yani hivyo kuna neno lingine akalitumia hapa, nasema utakuja kufa kwa presha upate kisukari. Kwa hiyo comment ni hizo hapo zilizoonekana kwenye hii post ya Mama Dangote ambayo imeonekana kuzua mjadala mzito kweli kweli. Kwa namna Mama Dangote alivyoandika, nawe unaweza kuitafsiri hivyo kama watu walivyoitafsiri. Hebu achilie comment ya hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutu.